Okay, so straight up kupitia Refresh ya Wasafi TV all the way kutoka 255 Tanzania nyumbani. Hii wiki imekuwa ni wiki special kabisa kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao unafanyika nyumbani hapa Tanzania, na siku ya tarehe 28 Jumatano ndo ilikuwa siku rasmi kabisa kwa Watanzania wote kwenda kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye ni sahihi kwako, kiongozi ambaye atakuletea maendeleo. Kama tunavyofahamu, kura yako maendeleo yako. Sasa majibu yameanza kutoka, of course, kwa upande wa wabunge pamoja na madiwani, na leo kupitia Refresh ya Wasafi TV exclusive kabisa, hatukupata nafasi ya kuonana naye, ila tuliona somba kama pia tukipiga naye story kupitia simu, hata kusikia tu maelezo yake kwetu sisi inatosha, sio? Now, exclusive kabisa tumezungumza na Mwana FA kupitia Refresh ya Wasafi TV. Now, ukimzungumzia Mwana FA, Mwana FA tumemtambua for a very long time. Amekuwepo kwenye industry like forever. He's a living legend. Amefanya mambo makubwa sana kwenye hii nchi kupitia sanaa yake ya muziki, lakini pia tunafahamu kwamba Mwana FA ni miongoni mwa wasanii ambao wametengeneza ramani ya huu muziki wa Bongo Flava, ambao wameiletea heshima muziki wa Bongo Flava nyumbani. Much respect to him. Lakini cha zaidi, Mwana FA anazidi kufanya makubwa na kuprove ukubwa wake kwenye nchi pamoja na career yake mwenyewe, maisha yake in general. Now, leo kupitia Refresh tumezungumza naye. And if you don't know, nikufahamishe tu kwa sasa hivi Mwana FA tunamtambua kama mbunge mteule wa jimbo la Muheza huko Tanga. So kupitia Refresh ya Wasafi TV, as I told you, exclusive kabisa tumezungumza na Mwana FA na ameweza kutueleza kuhusiana na ile feeling aliyokuwa nayo, vile ambavyo anajisikia.
Najisikia vizuri, najisikia vizuri. Kazi ya kampeni naona ni kubwa sana, lakini tulichokuwa tunaomba sio kushinda tu hii nafasi. Tulichokuwa tunaomba ni nafasi ya kuwatumikia wanamuheza, kwa sababu kuna mambo tumeyaona na tunaona masuluhisho yake, na tunaamini kwamba mimi ndio mtu sahihi wa kwenda kuyavuta na kuyahakikisha yanafika Muheza na maisha ya wanamuheza yanakuwa bora kuliko yalivyo sasa. Kwa hivyo mimi niwashukuru wanamuheza kwa kuniamini, wamenionyesha mahaba makubwa toka mwanzoni kabisa. Jina langu limetangazwa hapa, imekuwa ni sherehe kila mahali ninapoenda. Watu wananijalia na hawaji kuniletea oya oya. Yani wanachofanya hasa ni kuonyesha nina barua ngapi ambazo watu wananiletea matatizo. Yani walishaamini toka wakati jina linatangazwa tu, wakawa wameamini kwamba bana huyu jamaa anakuwa mbunge wetu. Kwa hiyo wananiletea matatizo yao na jinsi ambavyo wanashauri yangetafutiwa masuluhisho, namna ya kuyafikia, ya kuyafikisha mwisho. Kwa hivyo mimi washukuru kwa imani hiyo kubwa walioniwekea, lakini najua imani hiyo ina deni kubwa. Kwa hivyo mimi nilichopanga ni kulipa deni hilo kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha, na kila nitakachokifanya kuanzia nao kuendelea, kinachohusu Muheza itakuwa ni kwa maslahi ya wanamuheza, na naamini dhamira yangu ni ya dhati sana. Kwa hivyo Mungu ataniwezesha, ataifanya njia hii iwe isiwe na ugumu.
Lakini anajisikiaje sasa hivi anaingia bungeni huku washikaji zake kama kina Professor Jay, Sugu wakiwa hawapo kwa awamu hii hapa?
Sio per se nimesikitika, lakini najua kuhusiana na siasa, yani kuna kushinda na kupoteza, ipo kila wakati, na jinsi ilivyo ni kwamba kama umeshaingia humu unajua kwamba kuna wakati hata sio hata uchaguzi, wakati tu kufanya maamuzi, ule maamuzi yako yatakuwa haya sio sawa na maamuzi ya kidemokrasia ya watu wengine na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inakwenda mpaka kwenye uchaguzi. Profesa alishinda 2015, Sugu alishinda pia na alishinda pia 2010 yeye.
Mm.
Kwa hivyo na kuna watu waliwashinda pia. Kwa hivyo nafikiri sijaongea nao bado, lakini najua mioyoni kwao wao ni watu ambao wanaelewa na wanafahamu kwamba siasa ndio zilivyo na uchaguzi kuna matokeo mawili, chochote kinaweza kuwa. Lakini pia kama mwana CCM
Mm.
nilikuwa nafurahia tu CCM kuchukua halo
Yeah, nakusikia. Yeah.
Yes, pia kama mwana CCM nilikuwa nafurahia CCM kupata majimbo mengi kwa kadri inavyowezekana. Natamani wangekuwa na wao ni wana CCM, tukawa tunapeana strategies na namna ambavyo tungeweza kushinda kwa pamoja. Ningependa kuwa nao, lakini wakiwa upande wa CCM.
Pengine mlishai kudiskasi wakati wa kampeni kwamba mjomba umekuja huku karibu sana na mategemeo yenu, labda pengine na wao walikuwa wanategemea mngekuwa pamoja bungeni.
Hivi vyama ni misimamo, huwezi kuwafanya watu wakawa kwenye chama, kwa sababu hizi ni yani kuwa kwenye chama hui tu kwamba mimi nachagua chama fulani, ni namna ambavyo kinajiendesha, namna ambavyo kinajiongoza, namna ambavyo kinataka dira yake ya jinsi ya kuongoza taifa, ndio ambavyo wewe unachagua chama. Kwa hivyo huwezi kuambia tu bwana njoni huku, wanakubaliana na misimamo ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio linaweza kuwa tatizo. Lakini mimi ninachosema ni kwamba ningependa wao wawe kwenye chama ambacho mimi niko, ambacho mimi naamini kwenye misimamo yake. Na swali kuhusiana na kama tuliwahi kudiscuss, hapana, hatukuwahi kudiscuss, isipokuwa Sugu aliniunga mkono sana mwanzoni wakati naanza purukushani hizi, hasa kwenye kura za maoni.
Mm.
Alinipa credit nyingi na aliyaona mapigano yangu, na mimi na yeye mara kwa mara tumekuwa tukiongea kama ambavyo mimi na Professor Jay huwa tunaongea sana. Kwa hivyo ni kuna kipindi tunakubaliana kutokukubaliana kwamba wewe ni Chadema kwa sababu unaona kwamba namna nchi ilivyo pengine ingekuwa sawa sawa kama ingeendeshwa kwa misimamo na dira za Chadema.
Mm.
Mimi ni CCM kwa sababu mimi naona CCM inafanya sawa na ndio hasa inayostahili kuongoza nchi. Kwa hiyo hapo tunakubaliana kukubaliana. Upande nyingine sisi ni marafiki, tunaweza tukadiscuss mambo yetu ya binafsi ya kifamilia na nini, lakini linapokuja swala la maslahi ya taifa tunapata mitizamo tofauti.
Yeah.
So mimi ningependa kama wanaweza kuangalia tena misimamo yao, wakaona namna wanavyoweza kurudi huku wakaunga mkono juhudi, lakini hiki ni kitu cha kidemokrasia, kila mtu anaamua jinsi anavyotaka, na naamini hutanikoti vibaya, hutachukua sentensi moja katikati ukaiandika kama caption ili kupata watu, utawaelezea story nzima.
Mm. Yeah. Kabisa kabisa. Yeah, tu yeah.
Lakini aside from that, Mwana FA kama nilivyozungumza hapo mwanzo, ukiachana na sasa hivi vile ni mheshimiwa, well, before kuwa mheshimiwa ni mwanamuziki pia, yeah. Lakini tunafahamu kuhusiana na wewe uachiaji wako wa ngoma, una utaratibu wa kuachia kila mwaka unaachia ngoma moja. Sasa vile sasa hivi majukumu kidogo yameongezeka, ukiwa kama mbunge wa Muheza mkoani Tanga, unawaondoaje hofu wa mashabiki zako ambao wanahisi kama hiyo ngoma hata ya mara moja kwa mwaka inaweza ikawa isiwepo pia?
Sio sawa kusema kwamba sikuwa na majukumu mengi. Majukumu mengi nilikuwa nayo, isipokuwa hayakuwa ya kibunge.
Mm.
Lakini majukumu yalikuwepo mengi. Sasa
Mm.
hii tutaona tu, hata sijalifikiria kusema kweli namna ambavyo tutalifanya, lakini tutaona, tutavuka daraja tukishafika hapo.
Mm. Mm.
Ngoja tuone kwanza shughuli za ubunge zinaanzaje, alafu tutajua. Uzuri unajua kama hizi ngoma ziko tu ndani nyingi na hata haikuchukui mwezi mzima kurekodi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza tu kuendelea kufanya na vitu vya namna hiyo, lakini tutaona itakaponipeleka.
Mm.
Sasa hivi na interest yangu kubwa iko kwenye kuwatumikia wananchi wa Muheza, na pengine nimeshafanya vitu vingi kwenye muziki na watu wameburudika vya kutosha.
Yeah. Mm. Mm.
Kila wakati, every now and then, tukiwa na uwezo pengine tutawa bless na ngoma au tu.
Sasa tumeona katika peji ya rafiki yako AY akikupongeza na kudai kuwa hii ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu sana, na hii ndio imemfanya Mwana FA maisha yake ya mziki, mashairi yake yawe ya kuhamasisha watu, dress code zake ziwe za tofauti na maisha yake ya kimziki yasiishi katika kiki.
Miongoni mwa marafiki zangu wanajua mimi ni lobbyist, sio mwanasiasa per se, lakini mimi ni mtu wa kuunganisha nyaya sana. Salama anasema, manake huyo AY, lakini Salama huwa ana msemo wake, anasema kwamba kila kitu anachotaka, kila tatizo analotaka analokuwa nalo, mimi nitakuwa najua suluhisho lake. Yaani najua mtu wa kumpigia simu, najua mahali pa kumpeleka.
Mimi niko hivyo kila wakati na najisikia fahari kufanya hivyo. Kwa hiyo marafiki zangu walikuwa wananiona kama mtumishi wa watu kwenye upande wa siasa zaidi wakati mwingi uliopita. Watu ambao wananijua wako karibu na mimi watakupa ufumbuzi tofauti sana kuhusiana na mimi kuliko ni watu wasionijua.
Mm.
Yaani kuna picha fulani hivi ya kwamba mi ndo nakuwa Mr. Fixer, mi ndo Godfather, na rafiki zangu hilo wanalijua sana.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri AY ndo hasa kitu wanachosema kwamba alikuwa ananiona huko muda mrefu.
Mm.
Na napenda siasa sana.
Lakini Mwana FA baada ya kutangazwa kama mshindi, tukipitia comments za mashabiki zako kupitia mitandao ya kijamii, wengi wanakutabiria unaweza ukachukua ile nafasi ya waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Wengi wanakutabiria huko unaweza ukateuliwa na Mheshimiwa Rais. Sasa sijui kama hii umekutana nayo, lakini either way una lipi ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na utabiri huu wa mashabiki zako?
Ni mazuri unasema mimi, lakini hili sio swala ambalo mimi naweza kuliamua kusema kweli.
Yeah.
Jukumu nililokuwa naweza kuliomba, kuamua kuliomba na nikaliomba ni hili ambalo nimelipata.
Mm. Mm.
Hili lingine ni jinsi, uzuri ni kwamba rais kwa wakati huu ana wabunge wengi sana wa Chama cha Mapinduzi, na anaweza kuchagua kutoka katika kila kona nani awe nani, nani afanye kazi ya jimbo na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo chochote kitakachotokea mimi nitakipokea, kwa sababu ilivyo ni kwamba jukumu nililolitaka ni la kuwahudumia wanamuheza, nimelipata.
Mm.
Hayo mengine ni ya nyongeza kusema kweli, yakija ni sawa, nitayafanya kwa kadri ya uwezo wangu na naamini naweza.
Yeah.
Yasipokuja pia ni sawa, nitabaki na jukumu ambalo nimeliomba la kuwatumikia wanamuheza, ambalo naamini nitalifanya vizuri.
Either way, Mwana FA, thank you so much for joining us kwenye Refresh siku ya leo. It's been an honor na tukutakie kila laheri kwenye majukumu yako mapya ambayo yanaenda kuanza hivi karibuni. But that's it for today, my people. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Nipende kukutakia weekend njema, lakini hakikisha unatumia mtandao super pekee Tanzania Vodacom ili kuweza kupata mambo super pekee. Na kwa sasa hivi una uwezo wa kujipakulia kifurushi chochote kile unachokihitaji kupitia Jimixie Bundle, na una uwezo wa kuchagua kama ni MB, SMS au dakika za maongezi, lakini pia una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani kuanzia siku, wiki hadi mwezi, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha kiasi gani kuanzia shilingi 1000 na kuendelea mbele. Make sure unatumia mtandao wa Vodacom, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu Jimixie Bundle. Easy as that. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? My name is Aliyah. Thank you for watching. Mega shout out to the man behind the camera, Baba Nahia, bila kusahau Awabi and main refresh producers CB and Due Santana. Shukrani za dhati kwa main editor wa kipindi hichi Amos. Tukutane tena Monday, right? Same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.